Kijana, wewe ndio ulokuja kuomba kazi? Aa, nimekuja kufanya kazi, sio kuomba kazi. Sasa hapo ulichobadilisha ni nini? Si ni yale yale tu. Au unajua kwanza unaongea na nani? Mi najua naongea na binadamu wenzangu. Labda wewe uniambie we ni nani? Yaani kijana unaniuliza mi ni nani? Kwani wewe upo kwa nani hapa? Mi nimekuja hapa kwenye ofisi ya mkurugenzi wa kiwanja cha tumbaku. Ndo ghafla wewe unaingia unaanza kuwasha jenereta. Hata sikuelewi. Kwa hiyo kijana, unadiriki kuniambia kwamba mimi naongea kama jenereta, si ndio? Ndo maana yake. Sasa kwa taarifa yako kijana, huyu mtu uliosema anaongea kama jenereta ndo mkurugenzi, na hii ndo ofisi yangu, na hapa utoboi nakwambia. Na mimi hapa kwa taarifa yako sijaja kutoboa, nimekuja kufanya kazi. Kwa mambo sijui kutoboa ni juu yako. Mimi nimekuja kufanya kazi. Ehe, haya cha mdomo. Hiyo kazi unaosema ya kufanya takupa baba yako au? Anipe baba yangu au mama yangu, kwani inakuhusu? Kwa hiyo kijana, baada ya kuvuta bangi zako huko ukaona uje uzimalizie huku, si ndio? Yani bora hata mimi bangi. Yani wewe nywele zinavyokuisha ndivyo akili zinavyokuisha kichwani wewe. Kwa hiyo kijana, umekuja ofisini kwangu kunitukana kwamba mimi sina akili eti? Kwaona wewe umekuja umenikuta nimekaa hapa kuniambia kwamba navuta bangi eti? Hivi kijana, unajitambua kweli? Hivi unajua kwamba mimi ndo bosi ambaye nitakuwa nikupe kazi, yani nikuajiri hapa? Hivi mzee, na wewe unajitambua kweli? Hivi unajua kwamba mimi ndo kijana ambaye mmetuomba huko mtaani tuje tuwasaidie kazi, na ndo nimekuja hapa ili niwasaidie kazi? Hivi kijana, hivi unadhani kwamba sisi hatuna akili mpaka tuhitaji vichaa kama wewe? Mngekuwa na akili msingeenda kubandika makaratasi yenu kwenye mistimu kuomba vijana, mngeenda kutangaza kwenye maredio pamoja na ma TV. Kuona nyinyi ni wale yale tu. Sasa hata kama kwanza kijana huko hovyo, una kiduku, unanuka masigara, umetuvalia vimodo, unategemea nani mwenye akili timamu akuajiri wewe? Kwanza na wewe bosi mwenyewe una kipara, unaongea sana, mdomo unanuka, unategemea kijana gani mwenye akili timamu aje kufanya kazi na wewe hapa? Kwa hiyo kijana, umeamua kunitusi kwa mara ya pili. Kwa hiyo mimi mdomo unanuka, si ndio? Imekuuma eh? Na wewe ulivyoniambia nimenyoa kiduku nanuka masigara. Hey, sasa mimi simeongea vitu vya wazi vinavyoonekana. Sasa wewe unakujaja kwenye interview una kiduku, unanuka masigara, umevaa kimodo. Basi na mimi nimekuambia ukweli. Unakujaja kumfanyia mtu interview mdomo unanuka, kipara kama chote. Hivi kijana, ni nani kwanza alikuruhusu uingie humu ndani? Maana mimi sikusema waruhusu vichaa kuingia ovyo ovyo humu. Mimi najua vichaa kwa vichaa wanaelewana. Ndio maana nikaruhusiwa kuingia humu ndani, kwa kuwa na nyinyi ni vichaa wenzangu kama mimi. Naona kijana unanipanda kichwani. Ngoja nimuite mlinzi huyo aliyekuruhusu wewe. We mlinzi! Mlinzi Kimwaga!